Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kusafiri salama kufika hapa Katoro tukiwa wazima wa afya, na nyinyi tukawakuta mko wazima wa afya, mmeamka vizuri, mmetupokea kwa bashasha. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa mahali hapa. Mheshimiwa Rais ana dhamira ya kuunganisha mawasiliano ya bandari pamoja na barabara kubwa ndani ya mkoa wetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bandari zetu mbili pale Bukoba mjini na bandari ya Kemondo sasa hivi ziko kwenye matengenezo makubwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mabilioni kwa ajili ya kuboresha bandari zetu. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anajua ili kuweza kuinua wananchi wa mkoa wa Kagera kiuchumi pamoja na kijamii, lazima tufungamanishe miundombinu na maboresho ya bandari zetu Kemondo pamoja na pale Bukoba na mawasiliano mazuri na ya uhakika ya barabara. Jambo la hili barabara sio kwamba alikuwa ni kilio cha wananchi wa maeneo ya Katoro na Bukoba vijijini, lakini pamoja na uvumilivu wa muda mrefu na subira ambayo mmekuwa nayo miaka yote, jambo hili la kuweka kiwango cha lami barabara ya Kyetema Katoro mpaka Kyaka linakuja kufanyika chini ya jemedali wetu Dr. Samia pamoja na Rweikiza. Samia oye! Rweikiza oye! Maono ya Mheshimiwa Rais anataka Kemondo bandari, maboresho makubwa na mabilioni ambayo ameyaleta. Na niwape habari njema, iko meli kubwa inatengenezwa na sasa hivi imeanza majaribio ya MV Mwanza hapa kazi tu. Ni meli kubwa kweli kweli. Itakuwa inatoka Mwanza inakuja hapa mkoa wetu wa Kagera ikitumia bandari hizi mbili Kemondo pamoja na Bukoba mjini. Mheshimiwa Rais katika maono yake anaona hii meli itakapoleta abiria pamoja na mizigo itapita barabara zipi? Ndo akasema kuna ile barabara ambayo Mheshimiwa Rweikiza huwa ananisumbua nayo ya Kyetema Katoro Kyaka. Hebu kijana weka kwenye kipaumbele tuanze kuijenga kiwango cha lami ili maboresho ya pale Kemondo yaunganike na barabara ambayo ni kiwango cha lami kutuunganisha Kyaka na kwenda kufanya biashara na nchi za jirani. Kwa hiyo swala la barabara hii ndiyo habari kubwa ambayo imenileta hapa Katoro. Kwa hiyo tutakachokifanya, barabara hii ni ndefu kilomita 60.7 na nchi ya Tanzania ni kubwa ndugu zangu. Wilaya zote nazitembea kuangalia miundombinu ya barabara. Sasa hivi tuko hatua ya kumtafuta mkandarasi, na nitahakikisha tunapata mkandarasi mwenye uwezo ili barabara itengeneze iwe ni imara kweli kweli. Toka Kyetema kuja Kanazi angalau kuna lami, si ndio? Kwa mkandarasi atakayempata ataanzia Kanazi na kipande cha kilomita 10 ambacho kinaishia eneo la Kalonge. Tumeelewana? Ndio. Na hapo tutakuwa tumeshatengeneza daraja la Karebe. Na wakati wa matengenezo tumeona ile daraja pale Karebe tusiliondoe kwa sababu bado mtalihitaji wakati lami inajengwa. Kwa hiyo daraja litajengwa pembeni ili maisha yaendelee. Itakapokuwa imekamilika kutoka Kanazi, Karebe mpaka Kalonge, sasa lile daraja linaweza likabaki kama dharura. Wakati hilo linaendelea, nimemwelekeza baada ya kufika hapa, nimeona Katoro hapa ni mji mkubwa. Kwa lazima wakati tunaendelea kujenga lami kuanzia Kanazi mpaka Kalonge, hatua za usanifu zikamilike haraka sana, Ili tuwe tuna kipande cha pili cha kuanzia Kalonge mpaka hapa Katoro kina kilomita 26. Katoro oye! Kina kilomita 26. Kipande cha tatu kitakuwa kuanzia hapa sasa kwenda mpaka Kyaka. Hiyo ndiyo habari ambayo nimekuja kuambia.